أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. Ndugu zangu, baada ya kumaliza katika darsa ya yana kukieleza chombo cha kwanza miongoni mwa zombo muhimu za kuendesha serikali, tulinena wakati tunapoziangalia serikali namna zinavyopekesha mambo, twapata kwamba kila serikali iko na nguzo tatu. Serikali aina yoyote, iwe ni ya kimungu, si ya kimungu, ni ya kidemokrasia, ni ya kikomunisti, aina yoyote itakayokuwa ya serikali lazima itegemee zombo zitatu. Chombo cha kwanza ni chombo tunachokiita bunge, ambalo tumelizungumzia yana kwa urefu kwa mujibu wa mtazamo wa Kiislamu. Bunge liko katika Uislamu na ni nini kazi yake, na ni chombo ambacho kwa ufupi tulieleza ni chombo cha kumshauri na kumsaidia imamu, mtawala, khalifa ambaye ndiyo mwendeshaji wa dola ya Kiislamu. Chombo cha pili ambacho tunataka kukizungumza leo ni wakiita ni as-sulta tanfidhia au aljihazu tanfidhi, ambao kwa lugha zetu ni baraza la mawaziri, kwa lugha wazi ambazo tuzifahamu. Mbali na bunge, baadaye huwa kuna baraza la mawaziri linalotaguliwa na rais katika baadhi ya serikali, au linaotaguliwa na bunge, au linaotaguliwa na watu, ambao hili la tatu ni nadira kutokea ikawa baraza la mawaziri hutauliwa na watu, ni nadira ulimwenguni. Serikali nyingi zafuata kwamba watu watagua wabunge na raisi, ikiwa ni dola ya jamhuria, au mfalume au yoyote, au khalifa ikiwa ni dola ya Kiislamu, au imamu, katika wale wabunge waliotaguliwa na watu atagua mawaziri ambao watayapitisha, watayatekeleza, tasimamia kuyatekeleza yale yanayopitishwa na bunge. Na hii ni kitu muhimu sana, kwa sababu sheria au kanuni namna itakayokuwa hata ya Mungu Ikibaki ni wino katika karatasi, haiwezi kuleta mabadiliko yoyote katika jamii. Haiwezekani kabisa. Waila msahafu sisi tunao yeo, tena mzuri zaidi wetu sisi. Zamani kwa ukiandika kwenye mabao, wengine ukiandika kwenye ngozi, kwenye mifupa. Wale walioita mabadiliko makubwa ulimwenguni wakatukua nuru ya Qur'ani, walikuwa hawana misahafu mizuri imezochapishwa namna hii tulionao yeo sisi, bali ilikuwa ni magombo pale, mabao pale, pengine mtu tukuzie dikula bao kama hili ndo ameandika aya za Qur'ani, lakini sio maandishi mazuri wala nakshi mzuri wala mambo mazuri mazuri ndio yaloweza kuwabadilishia wao maisha yao, kuyatekeleza yale yaliyokuwa ndani ya Qur'ani ndio yaloweza kuwabadilisha. Alhamdulillah, sisi leo twafanya bidii sana kuchapishwa miswahafu kila aina na kwa uzuri na nini, lakini sisi wenyewe ukituangalia tuko mbali na Qur'an. Hakuna tamfidh, hakuna utekelezaji wa yale mafundisho ambayo kwamba tunayodai kwamba sisi twayaamini mafundisho kama yale. Sasa hakuna kitu ambacho mtu aweza kutia shaka kwamba kanuni yoyote au sheria yoyote ikibaki ni wino katika karatasi haiwezi kuleta mabadiliko katika jamii, haiwezi kuleta maendeleo yoyote katika jamii. Kwa hiyo ikiwa kama Waislamu tuamini sheria iko tayari na imamu mtawala wa dola ya Kiislamu ndio anayoibaini sheria kama ile, na bunge likimsaidia kuiandika sheria kama ile na kuipangia katika upande wa msuko wa kimaneno, bado ikiwa hakuna baraza hili la mawaziri la utekelezaji, bado itakuwa dola ya Kiislamu haiyakamilika. Bali zaidi ya hapa, sisi tunaposoma Qur'ani twapata kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao ajabu ukiangalia maumbile yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao yeye ni ule ambao ametuambia katika suratu Yasin, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Lakini ukiangalia Mwenyezi Mungu katika kuupeka ulimwengu, aupeka kwa mawaziri, haupeki pweke. Huwezi kupata kwamba kila kitu chenda kwa Mwenyezi Mungu tu peke yake, sababu yeye ameumba na yeye aweza kila kitu na aweza kupeka peke yake. Hata tunapozungumza rais yeo wa dola au imamu au khalifa, bila shaka ana upungufu, hawezi kuitawala dola, hawezi kuipekesha dola kama mwanadamu bila ya kuwa na bunge pambizoni mwake, bila ya kuwa na mawaziri pambizoni mwake ambao waweza kumsaidia katika mambo yale. Walakin Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja kwamba aweza kufanya yote hayo, amekuya kutuwekea sisi nidhamu ya malaika ambao amewagawanyia malaika hawa kila sampuli za wizara, taban kwa maina tofauti tofauti, si wizara kama hizi zetu. La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna ndani ya wizara ya uchumi wala wizara ya heritage wala wizara ya nini, lakini ziko zile wizara za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfano, Mwenyezi Mungu ndiye anayeua, lakini utekelezaji wa kuua imetengwa ni wizara, amepoa Israel. Hakuna nafsi inayokufa isipokuwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, isipokuwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, lakini kupitia nani? Israeli ndio anaotoa ruhu. Ukiangalia masala ya kwa lugha za kieo, tukitaka kuzungumza wizara ya habari ya utangazaji yenye kutoa habari za mbinguni, Habari za Mwenyezi Mungu kutufikishia sisi iko chini ya nani? Jibril alayhi salam. Tampata Jibril ndio malaika ambaye aliakilishwa kutukua habari za wahi, habari za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuzipeka kwa mitumi, kutoka mtumi wa kwanza mpaka mtumi wa mwisho, naye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukiangalia kuna malaika wa kudhibiti matendo yanayofanywa, kwa sababu kila kitu chaenda kwa rekodi. Kesho tutakapokufufuliwa mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, tukasimama mbele yake, kila mmoja atakabidhiwa faili yake. Ndani ya faili ile kumedhibitiwa matendo yote yote uliyoyafanya, mema au maovu, yamo ndani. La yatruku saghiratan, kama inavyotuambia Suratul Kahf, ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadiran wala yadhlimu rabbuka ahada. Haikuata kitu chochote. Kuna malaika raqibu na atid. Kila mmoja katika sisi ana malaika wawili wa mwendeme. Malaika hawa kazi yao ni kukudhibitia kila unalolifanya, na Mwenyezi Mungu akiwa yuko yulao awaangalia. Hizi zote ni wizara. Israfil ana wizara, wizara za pepo, wizara za mivua, wizara za zimbunga, mitetemeko ya ardhi. Na hizi ndio utazipata katika Qur'ani ukitaka kuzikusanya aya tele kadha wa kadha ambazo kwamba Mwenyezi Mungu awazungumzia malaika kama hawa ambao wamepoa. Tukichukua mfano baadhi ya aya, Mwenyezi Mungu atuambia ja'ilil malaikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba'. Mwenyezi Mungu anena tumewajalia hawa malaika ni mitume. Si mitume kwa maana kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani wa kutumilizwa kwetu sisi. Ni mitume, yani ni tumwa wa Mungu katika kutekeleza mambo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falmudabbirati amra, katika aya nyingine Mwenyezi Mungu aapa kwa wale malaika wenye kupekesha mambo. Dabbara ni kupekesha mambo, ambao ndio hizo wizara za kufanya kazi. Ma minna illa lahu maqamun ma'lumun wa inna lanahnu as-safuna wa inna lanahnu al-musabbihun. Katika maneno mengine wazungumza wenyewe malaika wanena, hakuna mmoja katika sisi isipokuwa ana daraja fulani, lahu maqamun ma'lumun, ana cheo fulani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sisi sote tutakwenda kupiga safu mbele ya Mwenyezi Mungu, na sisi sote tumsabih Mwenyezi Mungu. Yunazzilu almalaikata birruhi min amrihi ala man yasha'u min ibadihi. Mwenyezi Mungu ateremsha mambo yake kupitia malaika. Hawa malaika ndio wanaoyasambaza mambo kama haya, ndio wanayotekeleza, ndio wanayosimamisha. Wa inna alaykum lahafidhina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Hawa ndio wale malaika wanaodhibiti mambo yenu, wizara yao ni hiyo. Na mengi ambayo sitaki kuzifanya ndefu aya hizi za kuzungumza malaika, lakini kitu ambacho nataka kukifikia ni kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe katika kuendesha utawala wake, naye ndio Malikul Mulk, au uendesha utawala kupitia baraza la mawaziri, kupitia chombo tunachokiita as-sulta tanfidhia, chombo cha utekelezaji, nao ni malaika. Bila shaka sisi binadamu Twakihitaji zaidi chombo kama hiki ili tuweze kuendeshea mambo yetu. Na ndio utakuta mitumi walipokuwa wakipambana na mambo kama haya walikiomba chombo hiki. Haya leo si kitambo yuzi ya Nabii Allah Musa aliomba waziri, waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri. Aliomba msaidizi wa kuweza kuyasimamia kuyatekeleza yale mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amemkalifu kwenda kuyafanya kwa Firaun, mambo makubwa ambayo alikuwa ataka aweze kuyatekeleza. Kwa hivyo Uislamu wakubaliana moya kwa moya na kitu kama hiki, bali baadhi ya wanazuoni wanena hakuna mfano bora wa al-amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar kama hunu. Leo tukisoma katika Qur'ani mafhumu ya amri bil ma'ruf kwa maana yake mapana, kwa maana yake mapana, si masala amru bil ma'ruf wa nahi anil munkar kwa maana tu ya watu hawaswali, watu hawafungi, la, kwa maana ya usimamizi wa utekelezaji wa sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zisimamiwe zile sheria ambazo ni za kutendwa zitendwe, na zile sheria ambazo ni za kuepukwa kwa maana haramu ziepukwe. Tukitukua kwa upana zaidi tupata hii ndio baraza la mawaziri ambalo latakikana kusimamia utekelezaji wa yale ambayo kwamba yapitishwa na sheria, yale ambayo kwamba yapitishwa na bunge kama kanuni za Kiislamu, kama kanuni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini suala ni hili ambalo tunataka tujiulize kama Waislamu, ni nani atakayekutagua chombo hiki? Ni nani atakaye kuwatagua hawa mawaziri? Kwanza. Kisha ni sifa gani ambazo kwa mujibu wa Kiislamu watakikana watu hawa wanaotaguliwa katika nyadhifa hizi wawe nazo? Ni nani atakayekuwatagua na ni sifa gani watakikana wawe nazo? Bila shaka sisi twazungumza kipindi ambacho kwamba hatuna mtawala maasum. Mara nyingi nakumbusha jambo kama hili, ila tukirudi wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ilikuwa mwenyewe akiwatagua moja kwa moja hawa. Ndio utakuta Mtume ndio alikitagua mabalozi, Mtume alikuwa akitagua wakubwa wa jeshi, Mtume alikuwa akitagua maluwali, kila kitu alikuwa akifanya mwenyewe. Wataka mahala kutumwa balozi, Mtume alikitagua fulani, Mus'ab, nenda mahala fulani. Wewe watakikana jeshi, nenda kupigana, fulani nimekupa wewe, wewe ndio mkubwa wa jeshi, nenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam aondoka Madina, ataka kuwata badali yake kuisimamia Madina, alikitagua yeye. Maluwali alikitagua yeye, wala alikuwa hashauri mtu. Moja kwa moja alikiwatagua. Ukisoma sera ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika ulimwengu wetu leo hatuwezi kufuata mtindo ule. Kwa sababu gani? Kwa sababu fupi ni kwamba wakati Mtume alipokuwa akitagua, tumenena mara nyingi, Mtume ni maasum, ni mwanadamu mkamilifu, hakuna nafasi ya makosa, hakuna nafasi ya kubahatisha. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kwa hivyo lile analolifanya yeye ni sawa kuliko litakalo kupitishwa na watu milioni 1, lile atakalo kulifanya yeye peke yake, kwa sababu yeye ndio bongo la ulimwengu, ndio mtu alotaguliwa. Leo hatuna mtu namna hii, namna mtu atakaokuwa na zile sharuti tulizozitaja za utawala wa Kiislamu, mwanachuoni mwaminifu, ana takwa, mwadilifu, ana uzoefu wa kiidara, ana nini.
Pamoja na yote yale, nafasi japokuwa ni asilimia fulani ya makosa hata ya kutokusudia iko. Kwanza. Pili, imani walokuwa nao watu kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika utiifu ni tofauti kuipata imani ile leo kwa mtu mwingine, kwamba atakalo kulifanya litapita kwa mikono miwili likubaliwe. Kwa hivyo, kwa usalama wa dola, ili dola hii isipotoshwe na kwa ajili ifaulu katika yale yatakayokufanywa, hana budi mtawala huyu wa Kiislamu awashirikishe watu katika namna ya kukitagua chombo kama hiki, ili tuhifadhi usalama wa maoni yawe safi zaidi. Pili, watu wasione ni udikteta wakupekeshwa tu mambo kama haya, ona wao wameshirikishwa. Na ndio utakuta leo ukiangalia dola ya Irani utakuta watu hawa hutaguliwa na bunge. Lile bunge ambalo tumenena katika Uislamu ni chombo cha kumshauri imamu, ni chombo cha kumshauri khalifa katika moya katika kazi zake, na moya katika kumshauri imamu na kumshauri khalifa na kumsaidia katika kazi zake ni kumtagulia watu hawa, kisha yeye akawabariki, au yeye awataue bunge lifanye nini? Libariki. Moya katika mbili yaweza kufanyika. Ima watu wale wataguliwe na bunge kisha wabarikiwe na khalifa au imamu, au imamu awatague kisha wabarikiwe na nini? Na bunge, ili kuwe kutapatikana radhi zote mbili. Kwa maana tutakuwa imamu wa dola wa Kiislamu amewakubali watu wale wamepata usharia, na bunge limewakubali watu wale wamepata usharia, na bunge la akilisha watu kwa sababu limetaguliwa na watu. Itakuwa umma wahisi kwamba mawaziri hawa ambao watusimamia kutupekea mambo yetu ni sisi wenyewe tumewafanya nini? Tumewatagua. Kwa hivyo hii ni sampuli ya kuwatagua watu hawa ambao dola ya Kiislamu yaweza kufuata. Swala la pili tuloliuliza ni nini sharti zao hawa? Takikana wawe na sharti gani? Taban, kwanza nataka tu kuzisoma baadhi ya aya ambazo zatuonesha sisi watu wanaotaka kuwatiwa majukumu kusimamia mambo watakikana wawe na sharti gani. Tukirudi kwenye Qur'ani, katika kisa cha Nabii Allah Yusuf. Nabii Allah Yusuf kisa chake ni kirefu makiua, nikikumbusha tu kwa ufupi. Nabii Allah Yusuf alikuwa na nduze walikuwa 12 na babake Nabii Allah Yaqub. Taban mwenyewe akaenda akaona ile ndoto, akaenda akamwambia babake kwamba mimi nimeota nyota 11 na mwezi na jua hunisujudia. Taban ndoto ni lugha za ishara, ni lugha za sign. Katika kuifasiri ile ndoto ni kwamba nyota 11 ni nduze na mwezi na jua ni babake na mamake. Nimeziona zanisujudia, yani zaninyenyekea mimi. Babake akamwambia la taksus ru'yaka, usiwaeleze hawa ndugu zako mambo haya uyaonao, kwa sababu hasad ni kitu kiovu sana. Hakuna kitu kiovu kama husuda. Na husuda haimaanishi tu zile husuda za Kiswahili, yani kwa maana sio fulani unaitwa ukiangalia kikuta huanguka pale pale, au akiuangalia mgomba Hupiga zidiku ziwili pale pale, ule mgomba ukafanya nini? Ukakatika. La, sizungumzi husuda hizi mimi. Au ule mtu bwana fulani amemwangalia kwa itoovu ule, nenda ukamtie hijabuni. La, hasadi ziko sampuli nyingi. Hasadi ziko hasadi, waweza kuona watu wa kupinga, watu wa kutimba, hawana sababu ya kukutimbia isipokuwa ni hasad. Bali kwenda kwenye mambo ya mato na kutoka kuangalia kwa ito, ukaumia, ukaanguka, ukanini. Hata baadhi ya hadithi Mwenyezi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia istainu ala injahil hawaiji bil kitman fa inna kulla dhi ni'matin mahsuda, jisaidieni katika kutekeleza haja zenu kwa siri, kwa kusita. Mara nyingine umepata mambo ya kheri, si muhimu kutangaza mno. Una mipango ya kheri, si muhimu iwe waziwazi kila mtu ayue, kwa sababu kuna masikio mengine huvumilia kusikia watu wakipata kheri, kuna masikio mengine hayavumilii kusikia watu wakipata kheri. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wa sallam anena istainu, jisaidieni ala injahi alhawaij, katika kutekeleza haja zenu, bilkitmani, kwa kusita, fa inna kulla dhi ni'matin mahsuda, kwa sababu kila neema, tabia ya neema huhusudiwa watu. Tunaweza kusikia tu wewe umepata mpango wa kazi, umepata ufununu, umepata mpango wa kazi, ukawa wewe ukiketi barazani umpatao humwambia mimi bwana nimepata kazi mahala fulani, mwana kazi mzuri na mshahara mzuri na nini. Kuna watu watakusikia watakwambia ya Rabbi, Mungu atakuwafikia, Mwenyezi Mungu atakutilia baraka, Mwenyezi utakuwa. Kuna watu aweza akizunguka pale barazani tatoka atakutilia fitina. Bwana, mmesikia wewe wataka kumpa kazi fulani? Ah, humuyu yule. Ule bwana, angalia mahala fulani imefanya nini, mahala fulani imefanya nini. Hii ni katika sampuli za hasadi hizi, na ziko katika maisha ya wanadamu. Kwa hivyo Nabii Allah Yusuf babake alimuhusia, alimwambia usitae hizi neema zako mbele za nduzo, watakuhusudu. Na fi'lan ndio yalokuwa nduze zijana za mitumi hawa, hatuzungumzi watu wa kawaida jamani, tuzungumza zijana za Nabii Allah Yaqub. Wameona nuru za utume ndani ya majumba yao hungia zikitoka. Watu huona ajabu yao kuona mashekhe upijana. Watu huona ajabu yao kuona mashekhe hupijana au huhusudiana ndani ya nyumba za mitumi, zijana za mitumi wametimbana kwa sababu ya hasad. Yataka ufahamu Nabii Allah Ibrahim amemzaa nani? Nabii Allah Ismail. Na upande wa pili akamzaa Nabii Allah Ishaq. Ismaili ndo aliozaliwa kwa upande wa kijakazi Hajara. Ishaq akazaliwa kwa mkewe Sara. Kwa hivyo Nabii Allah Ibrahim amzaa Nabii Allah Ishaq, Nabii Allah Ishaq amzaa Nabii Allah Yaqub, Nabii Allah Yaqub ndo azaa hawa ndugu 12. Mmoja akiwa nani? Nabii Allah Yusuf. Ndugu hawa 12 ambao babao ni mtume, babu yao ni mtume, babao babu yao ni mtume, yani mfululizo wa mtume, ndio wamtukua ndugu yao mtume wamtie kisimani kwa sababu ya husuda, hasad. Wakenda wakamtosa kwenye kisima, wakamwambia babake, tunataka kumtukua Nabii Allah Yusuf, tunaenda kuteza naye, tunaenda kuinda sijui mashamba huko. Kisha wakenda wakamtosa kwenye kisima, wakatinda mbuzi sijui ni kondoo, wakaitukua kandu yake wakaipaka damu, wakaya na kilio muini hunena akalahu dhib. Nabii Allah Yusuf ameliwa na mbwa mwitu. Ajabu, mbwa mwitu huyu alikuwa ayua kuvua na watu kandu. Ajabu Allah, manake sijui ile kandu yake waliipata namna gani. Manake kandu imevuliwa, imepakwa damu, imeetwa ni kama alama. Kisha huambiwa Nabii Allah Yusuf ameliwa na mbwa mwitu, lakini wao wameipata kandu yake. Nafikiri wale mbwa mwitu walimvua ile kandu wakawarushia kwamba mtekeni babao. Ile zile hasa. Ala kulli hal, kiswa kirefu, sitaki kutoka kwenye mada. Nabii Allah Yusuf akateseka Kwenye kisima, ukapita msafara ukamtoa, wakaokota ni kijana, wakamzanya akawa mtumwa. Kale mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akafanywa mtumwa, akazanywa kizanywa, akazanywa kizanywa mpaka akasikilia kwa Mraatul Aziz, sikilia Misri, kwa mfalume na Zulaikha. Nabii Allah Yusuf ni yule namna alokuwa mzuri wanena, kwa mzuri sana. Kisikilia kule akawa ni mtumishi nyumbani, hutumwa na ameanza na kubalighi na nini, sura za uume zimeanza kudhihiri. Mke wa mfalume akamtaka. Mtihani mwingine, mambo aliyazungumza kwa urefu mwaka jana. Almuhim, akatiwa jela, kosa kwa marehemu. Badali yeye amekosewa, akarudi akawa mkosa ni yeye, akapekwa jela, akaishi jela. Almuhimu, alipotoka sasa Nabii Allah Yusuf na kujulikana yale aliyofanyiwa yote ya makosa, ule mfalme akamwambia nikupe nini? Na baada ya kutoa ile ndoto, watu waliota ng'ombe zigonda sijui na nini, akamwambia kutakuya chaka na kusanyani makulima. Ndio akaulizwa wataka nini wewe tukupe? Qala ja'alni ala khazaini al-ardi inni hafidhun alim. Angalia Nabii Allah Yusuf hapa tutaomba uwaziri katika dola, na aji propose yeye mwenyewe, amwambia mfalme, mimi napenda unipe wizara hii ya hazina za ardhi, nipe mimi. Na mimi nakwambia unipe mimi wizara hii kwa sababu mimi nina sifa mbili. Angalia sifa anazozitaja. Amwambia sifa ya kwanza, inni hafidhun, na sifa ya pili ni alim. Ani hafidh ni uaminifu, na nitajua namna ya kuyahifadhi mali haya, kwa sababu hii dola ina mikasa na hazina muhimu ni hii hazina ya nini? Ya chakula, ambayo yakabiliwa na miaka 7 ya ndai yao. Amwambia nipa mimi, inni hafidhun alim. Ono ni mfano katika Qur'ani yatuonesha sifa za mawaziri: uaminifu na alim, uyuzi, takhasus, ilmu ya pale anapowekwa. Kwa hivyo Nabii Allah Yusuf amwambia, mimi mambo haya ya chakula, mambo haya ya ukulima mimi nayayua, nipa mimi uwanda hunu. Na hii ndio tunaoita takhasus. Takuya kuizungumza kwa urefu baada ya hapa. Mfano mwingine wa Qur'ani tumtukue Nabii Allah Shuaib na kisa cha Nabii Allah Musa. Huyu Nabii Allah Shuaib alikuwa na banati wa kike. Hawa banati wakenda katika kutembea kwao kutunga mbuzi na nini, wakafika mahali wakabidi washindwe kuliondosha jiwe kwenye maji, atokee Nabii Allah Musa. Nabii Allah Musa kuya kupambana na hawa ni pale alipompiga kofi ule, kiswa pia nimekieleza mwaka jana, alipowapata watu wawili hupigana, hadha min shi'atihi wa hadha min aduwihi, akampiga kofi kumsaidia ule mfuasi wake, akamuua ule, akatolewa mbio akakimbia, akaa akapambana na banati za Shuaib. Banati za Shuaibu wakaenda mpaka kwa babao. Walipomuona Nabii Allah Musa, tabia zake, heshima yake, mmoja akawamwambia babake, waqalat ihdahuma ya abati istajirhu inna khaira man istajarta alqawiyya alamin. Amwambia ye baba, mwajirishe huyu. Taban wengine wanena hii kinaya, yani wengine wanena ule mwanamke ilikuwa ni sampuli fulani kumwambia babake nioza, hakuweza tu kumwambia moya kwa moya, baba mimi nataka kunioze huyu. Akamwambia mwajiri baba huyu awe mfanyikazi wako, awe ndio ataenda kutunga mbuzi na nini. Kwa sababu gani? Angalia, mwanamke amtajia sifa muhimu ameziona kwa Nabii Allah Musa, amwambia inna khaira man istajarta alqawiyya amin.
Bora ule mwajiri ni ule mtu ambaye ni qawi, ana nguvu. Na nguvu hapa zaweza kuwa ni nguvu za kimwili, nguvu hapa zaweza kuwa ni nguvu za kiakili, ni nguvu za kila aina. Ana uwezo wa kutukua majukumu, nawe ni al-amin, ni mwaminifu. Hizi ni sampuli za aya katika Qur'ani ambao twaweza kupata namna gani wakati tunapotoa majukumu katika dola ya Kiislamu. Kitu muhimu ni alim, tumenena atakhassus, kila mtu kuwekwa mahala pake. Na hii ndio Qur'ani inavyotufundisha. Qur'ani yatuambia fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wayuwao ikiwa hamuyui. Kwa maana aya hii ya asisi msingi muhimu sana, kila mtu arudi kwa mwenye ikhtisas. Una matatizo katika mambo ya ukulima, rudi kwa muyuzi wa ukulima. Una matatizo katika mambo ya uvuvi, rudi kwa muyuzi wa uvuvi. Una matatizo ya kimaradhi, rudi kwa daktari. Ndio ahlu dhikri katika uwanda hono. Ni katika nyanja za education, ni katika nyanja za kiuchumi. Kila mahala lazima aulizwe mwenyewe wa pale mahali. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Hili ni moja katika aya yatufundisha namna ya kutunga takhassus. Na ndio ile hadithi niliyowasomea yuzi alopokewa al-Imamu Sadiq alayhi salam, anena al-amilu ala ghairi basiratin kasairi ala ghairi tariq la yaziduhu sur'atu sayri illa bu'da. Anayefanya juu ya msingi wa kutoelewa lile analolifanya, sipake, anaingilia yasokuwa yake. Kama leo serikali zetu utaziona mara nyingi hugawanywa zitu, majukumu, makazi kwa milango ya kuridhishana, sio kwa qualification za ule ambao atakakuwekwa pale. Leo angaliwa, mimi nikimpata Muskari Kombo ni ziti zingapi mmezipata bungeni? Leo mimi nikimpata fulani nyuma ana ziti zingapi? Kwa hivyo na yeye kuweza kuzipata ziti zake alizonazo ni lazima tumpe wizara huyu. Kwaona katukuliwa kizinga cha wizara akapoa fulani au fulani ambaye hana uyuzi wa kuendesha wizara ile, kwa sababu tu atakakuridhishwa yeye, sababu ima ni mkubwa wa chama ama una jopo la watu limfuete nyuma, zikawa zagawanywa kwa lugha inayotumika yeo, lugha ya keki. Yo uongozi wagawanywa kwa lugha ya nini? Ya keki. Ni yule atakao kuchangia kupika. La, Uislamu haukubali mambo haya. Baada wakatukuliwa watu mara nyingine wakawekwa kwenye kilele cha wizara ambazo ni wizara muhimu katika serikali, akawa huipeka namna atakao, kizamisha na zikiinuliwa, zikitoswa, zikinini. Iko wapi ile Mwenyezi Mungu anatuambia fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun? Ndio haya sasa anaofanya kazi mahala asipopayua ni kama anayetembea katika barabara ambayo sio namna atakao kukaza mbio, hasikili endapo. Tuwezi kusikilia pale tunapokwenda. Hiyo ni nukta ya kwanza ilimu. Katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, man amma qauman wa fihim man huwa a'lamu minhu lam yazal amruhum ila sifali ila yaumil qiyama. Anayekubali kuketi mbele ya watu Na yeye akiwa na hakika katika wale watu aloketi mbele yao kuna wanaojua zaidi kumshinda yeye. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia man amma min al-imam, yani kama kuswalisha amma salat. Kwa hiyo atuambia atakaye kuketi mbele na katika wale watu kuna man huwa a'lamu minhu, basi lam yazal amruhum ila sifal. Umma hono Mtume atuambia mambo yao hayatowata kwenda tini ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama watakuwa huporomoka tu. Kwa sababu gani? Wakati wanapobadilisha mikia ikawa zitwa na zitwa zikawa mikia, kama wanavyotuambia Waarabu, ikawa adhanab ndio imekuwa ni raas na raas imekuwa ni nini? Ni dhanab. Kwa sababu hawapoi nafasi wale wayuzi kuweza kuendesha mambo kama yale. Sharuti ya pili au sifa ya pili tulioiona ni uaminifu katika hizi aya. Inna khaira man istaajarta alqawiyal amin, amin muaminifu. Au katika aya ya Yusuf anena hafidhun alim, hafidh ni uaminifu. Wawekwe watu ambao watakuwa na uaminifu, kwa sababu ni sehemu ambazo ni hasas. Sehemu kama hizi ni sehemu za kushika amana za watu. Na Mtume sallallahu alaihi wa sallam atuambia a'dhamu khiyanatin khiyanatul umma, hakuna khiana mbovu kama kukhini umma. Sisi tuna madhambi huyaona, tuna madhambi hatuyaoni. Tuna madhambi ya Kiswahili, tuna na madhambi ambayo Kiswahili si madhambi. Wewe utasikia mtu ule mali ya mayatima, amemjepea yatima senti zake, madhambi makubwa, bila shaka madhambi makubwa. Inma yakuluna fi butunihim nara wasayaslauna sa'ira, kwa nafsi ya Qur'an, anayekula mali ya mayatima ayuwe hula moto katika nini yake. Lakini hatuoni wala mali ya umma. Mayatima ni sehemu ya umma, kuna na umma mzima. Tuangalieni ya mali ya umma namna yaliwa. Tuangalieni watu wanazozitezea asset za umma, utajiri wa umma, kwa sababu tu ya furaha zake na kumridhisha fulani na kumpatia fulani. Leo zimekuwa ardhi zetu mfano hufanywa kama keki, watu kwa kuridhishana tu. Ule akate kipande yeye cha bichi kimoya, lakini kwa kuweza kupata yeye sharti ampe na waziri fulani, sharti ampe na PS fulani, ampe na kamishna fulani, ikawa hupigwa mafungu zikawanywa kama ambao zitu zile alirithi kwa babake. Yale ni mali ya umma.